Baba Levo, uliposti video clip ya Harmonize akiwa Marekani na ukampongeza.
Yeah.
Ulimpongeza kitu alichokifanya, ujasiri, alifanya show kali, lakini watu wamekuja kuitem tofauti. Umeona kama unaleta unafiki hivi.
Yeah.
Kwa nini umeposti video ambayo watu hawajajaa na nini? Kulikuwa hakuna video nyingine tofauti ambayo ungeposti?
Moja kati ya vitu ambavyo watu wanatakiwa kujua, wanatakiwa kuona namna ambavyo msanii ana struggle kutengeneza jina lake, wanatakiwa kuona namna ambavyo msanii anakutana na magumu, ili baadaye Harmonize akija kukaa akaa nakula raha zake, wasianze kuona kama huyu ametoka amepenetrate kirahisi rahisi. Unaenda Marekani kama vile show inakuwa haijajaa, unafanya kazi, ni mazingira magumu, au sio bwana? So tumezoea kuonesha upande wa raha tu. Ni vyema tuwaoneshe wasanii wanavyo struggle namna ya kuweza kutengeneza legacy, kutengeneza nafasi kimataifa. So that why nikapeleka video ya design hili. So kwa upande wangu mimi naamini kwamba Harmonize ni msanii mzuri na anajitahidi kwa namna yoyote aweze kupenya kimataifa, hata kama inagoma. Kitu pekee natakayeweza kumshauri kwa sasa hivi, akisaini mkataba wa show Marekani au Uingereza au Ujerumani, aweke sharti katika mkataba, aweke sharti kwamba sintofanya performance kama watu watakuwa chini ya 400. Hii itawafanya mapromota wafanye promotion kwa nguvu, wapush ili kuhakikisha wana make ile level ambayo msanii ameitaka. Lakini kama utachukua tu hela afu uachie wafanye wanavyofanya wenyewe, hawatafanya promotion ya hivyo wanavyofanya. Kwa mwisho wa siku wewe ndio utakuwa unaenda kule unapigia show watu ambao hawajajaa. Weka sharti kwenye mkataba, watu wakiwa chini ya 400 sito perform, inabidi warudishie watu hela zao. Kwa hiyo promoter atajua either atoe complimentary kwa watu 400 kwanza and then ndio biashara iendelee au la. So that is, wenzetu wa Nigeria ni wengi kule, umeona bana. Wenyewe wanajaa kutokana na wingi wao waliopo huko nje. Sisi ukusanye Marekani yote, Watanzania au Wakenya na Warundi na Wakongo ambao ndio wanajaa kwenye show zetu, kusanya Marekani yote hatufiki 10,000. Umeelewa vizuri? Na katika hao ambao hatufiki 10,000 wapo 3,571 hawataki kusikia mambo ya muziki wa Bongo Flava wala hawataki kusikia huo utoto. Wapo 1,700 ni watoto wadogo hawaruhusiwi kuingia kwenye maklabu. Kwa hiyo ukipiga hesabu unagundua wateja wako Marekani nzima wako 2613. Umeelewa vizuri? So kama usipoweka na hiyo ni Marekani yote. Ina maana tafsiri yake ni bara la Marekani. Sasa ukifanya show Bongo uwe na magari yanatoa watu Burundi, Kongo, Kenya, wapi yanaleta hapa kuja kukuangalia wewe.
Sawa.
Kwa sababu ndio jinsi ilivyo. So waweke masharti, nawaambia wasanii na washauri, wekeni masharti kwenye mikataba yenu. Umeona bana, mimi nadhani Diamond Platnumz hilo analijua. Diamond kwa sasa hawezi kuperform kama promoter umefanya promotion ya ujinga ujinga ukategemea kwamba ataenda atafika ataimbia watu 17 kama inavyotokea kwa watu wengine. Akikuta hakuna, kwa sababu yeye atatuma timu yake itaenda ukumbini, hakuna watu ambao target ilivyofikia, anageuza ndege anarudi Dar es Salaam kuendelea na maisha yake mengine. That is the best.
Sawa, sawa Baba Levo, Baba Levo hapo hapo. Kuna private clip pia ilikuwa inatembea. Hapo hapo naendelea hapo hapo. Kuna private clip ilikuwa inatembea ya Harmonize.
Yeah.
Alipigwa chupa jana wakati anatoka, kwa sababu alitoka kabla show haijaisha. Baadhi ya watu wakawa wanasikika pale pale, nadhani yule alikuwa ni Mkongo, akawa anasema Zuchu alikuja hakujaza, lakini alifanya show hadi mwisho. Harmonize amekuja show hajajaza, katikati ya performance aliamua kutoka na kuondoka, na kuna video kabisa na gari yake inapigwa machupa na nini.
Yeah.
Unaona alichofanya ni sawa?
Moja kati ya vitu ambavyo vilitokea ambavyo mimi unajua mimi na ndugu zangu wengi sana Marekani. Story ambayo nilipata mimi ambayo haiko 100%, nadhani mwende mkafanya uchunguzi pia kuona kama ina ukweli au la. Show ya kwanza ilivyofanyika, baada ya hapo aliamua kwenda kufanya kitu kinaitwa kama after party, ukumbi mwingine. Alipofika kwenye huo ukumbi mwingine hakukaa sana, umeona bana. Wakati anaondoka kwenye huo ukumbi mwingine ndipo hapo ambapo machupa yalirushwa, sio kwenye ule ukumbi wa mwanzo ambapo alifanyia show. Wale watu walikuwa mle, Harmonize aliperform vizuri, niliona alivua mpaka shati.
Akiwasha moto na hiyo, that is the best. And then baada ya hapo watu wakaenda kwenye after party, and then kwenye after party akukaa sana, alipotoka ndio akakutana na ile dhoruba ya kurushiwa machupa na nini. Nadhani kulikuwa na gari kama Range hivi ambayo alikuwa anaondoka nayo. So yes, kama V8, yes, yeah.
V8 fulani.
So kiuhalisia hiyo yote inaonyesha namna ambavyo msanii anatengeneza njia yake kwa ugumu. Kwa lazima tumrespect Harmonize kwa kile ambacho anakifanya. Anapambana kwa namna moja au nyingine kuweza kupenetrate kwenye mabara ya wazungu kama Amerika na Europe. So sio kitu cha kubeza kwa upande wangu mimi, sio kitu cha kubeza, ni kitu ambacho tunapaswa kumpa moyo, anapaswa kuendelea kupambana kwa sababu it's a game. Ni game. So apambane, lakini pia hiyo inamuonyesha kwamba pia kwamba walomtangulia pia walipita hizo njia ngumu ambazo anapitia yeye. So na yeye pia inabidi awa respect hata walomtengeneza wakina Diamond, wakina nani, wote walipitia kwenye mazingira magumu kama hayo. Japo hawajafika kwenye ile key point ya juu kabisa, lakini ukiona unaona kwamba kidogo sasa hivi maisha yao ni mazuri.
Ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya accessories kama radio, nini, laptop. Baba Levo, tuambie kwanza siri ya mafanikio inakuwaje? Day after day tunasikia Baba Levo tu anakuwa ambassador na nini, kitu gani labda pengine ambacho una pull up wengine hawafanyi?
Moja kati ya vitu ambavyo watu wanabidi wajue, ukiona kwa mfano kama hivi napewa kwa mara nyingine nakuwa balozi wa makubwa ya Album Mega Store ambayo yanauza malaptop, simu, vifaa vyote vya kielektroniki, kamera na vitu kama hivyo. Ni kwa sababu wameona kwenye makampuni mengine the way nimefanya, so wamependa, wameona kabisa kama Baba Levo anaweza akatupelekea mbele bidhaa yetu. Watu wengine wakipewa kazi ya kutangaza biashara za watu, wakishapewa hela wanakula hela and then baada ya hapo hawafanyi chochote, wanaona kama kutangaza bidhaa za watu ambao wamewalipa ni kuchafua page. So that is, lakini kwangu mimi sioni kama ni kuchafua page kwa sababu naamini kwamba this is the business, hii ni biashara, umeona bana. So kwa mtu mwingine, ndio maana umeona kuna makampuni mengi yameanza kuachana na baadhi ya watu ambao wameona akili zao haziko sawa sawa, so wanaachana nao na kuja kudeal na mtu kama mimi, so that is very nice, umeona, yeah.
Sawa. Sawa, in business competition iko vipi? Una makampuni mengi ambayo unafanya nao kazi. Unautumiaje muda sasa kwenye kupost Baba Levo mpaka mtu mmoja aseme labda Silent Ocean wanapendelewa sana Baba Levo, labda Urban wanapendelewa sana Baba Levo?
Oh, yeah.
Unapost labda matangazo mengi kuliko matangazo ya kampuni fulani, unafanyaje?
Yes, kila kampuni ina bei yake. Kila kampuni ina bei na kila bei ina matangazo yake.